Tisha rai ya kusema kuwa vikiharibika kwenye mikono yao itabidi wafanyeje? Walipe au wagharimie zile gharama za utengenezaji. Waqala Ali, na akasema Ali radhiallahu anhu kwenye msimamo huo, la yasluhu nnasa illa dhaka, halina maslahi na watu isipokuwa jambo hili, haliwafai watu isipokuwa hili la kwamba fundi akiharibu alipe, ndio kitakachowafaa watu. Tukiacha vinginevyo watu watapata madhara. La yasluhu nnasa illa dhaka, haliwafai watu isipokuwa hilo. Manake jambo hilo peke yake la kuwalipisha mafundi wanapoharibu kitu ndio linalowafaa watu. Tumefahamiana vizuri hapo? Chukua mfano mwingine. Una harusi au shughuli nyumbani kwako, umempa mtu kazi ya kukupikia pilau alafu kaiunguza. Tuseme vipi? Ndio basi imekwisha. Yeye madhali amejitangaza kuwa ni mpishi wa pilau, lazima awe makini katika kupika pilau ya watu. Tukiwaachia tu amekuja ndio bahati mbaya, bahati mbaya, kwani mkeo yule? Mke wako unasema mama watoto siku zote nafaa vizuri, leo bahati mbaya, lakini yule si mkeo, yule kataka ujira pale kwa kupika, ile ni kazi. Kwa hivyo akiharibu lazima alipe. Tumefahamiana vizuri hapo? Umempa kitambaa fundi mshoni, kashona, kakutengenezea nguo imebana, imekuwa kama shumizi. Ukiunyanyua mkono hivi haunyanyuki, kama umevaa nguo ya bati. Itabidi afanye marekebisho, alipe, agharamie, kwa sababu ulimwamini na yeye hakutekeleza kazi yake kama inavyotakiwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Wa hajara alhanafiyatu, na wamezuia watu wa madhhabi ya Hanafi ala tabibi aljahili, kwa daktari mjinga kufanya kazi za utabibu wakati yeye hana taaluma. Mahanafi wametoa msimamo huo mapema sana kwamba yeye anajifanya mganga wa mitishamba. Siku hizi wameanza serikali zetu kutoa leseni. Unakumbuka lawyer, hii sasa hivi ni leseni kwa ajili ya wale wanaotumia madawa ya miti shamba, na wanakaguliwa na viwango vyao. Maanake anaweza kukupa mizizi ya mtunguja, kama kachemshe unywe, wewe una tatizo hili likazaliwa je jengine, sababu anabahatisha tu na pengine kasikia sikia tu, na wengi wanajitokeza kwa sababu wanadhani upande ule una kazi, kazi yake ni rahisi na pesa zake ziko nje nje, na aghlabu yao wanajitangaza kwa dawa za nguvu za kiume. Mpaka misikitini wengine shekhe wanakaa nje msikitini, hii dawa ya nguvu za kiume, uliambiwa unakuja misikitini ndio yenye tatizo hilo, mpaka ukakae nje ya msikiti. Shenzi we. Wenye alafu nguvu za kike hawasemi, nguvu za kiume tu, za kike hazisemwi. Kwani wanawake hawana tatizo hilo? Wamefika mahala wanatangaza sijui mafuta ya nini, sijui maji ya nini. Hatukatai, inawezekana zimo dawa ndani yake, lakini si kwa wajitokeze tu watu bila taaluma, bila ujuzi, bila kukaguliwa. Hapana, hili lina mashaka yake. Kwa hivyo Mahanafi wametoa msimamo huo mapema sana kwamba mtu akiwa anadai kuwa yeye ni mtabibu, ikiwa ni huyu sasa madaktari wa sasa qualified doctor, au hata hawa local medicine wanaotumia madawa ya kienyeji, lazima ipimwe taaluma yake na uwezo wake kwa namna yoyote ile ili aweze kuthibitishwa. Tangu mwanzo wamesema. Sisi tumekwenda na uzembe huo miaka na miaka, sasa ndo tumeanza kutanabai. Tumevamiana. Unampa mtu dawa ya kidonda anakwenda kufanya malengelenge, mashaka. Kwa hivyo wakamzuia kwa sababu ya maslahi ya watu. Tumeelewana eh? Walmufti almajini, na mufti mpenda dezo, majini majanan, bure, anapenda dezo, yeye anapenda vitu vya dezo, anatoa fatwa za dezo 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 kila wakati. Mtoa fatwa, lakini fatwa zake ni mambo ya dezo dezo tu, yani urahisi rahisi tu, au kama kuna maslahi fulani ya kipesa hivi, mwepesi sana kutoa fatwa kwa ajili ya maslahi hayo. Na hili ni tatizo sugu sana.
Sugu sana, si tu kwa mufti rasmi anayeteuliwa katika nchi, lakini hata kwa watu watoa fatwa humu wa mitaani. Kitu tunakichukulia rahisi rahisi tu, simple simple tu. Umefanya hivyo na nini? Nenda katoe kafara, afunga siku 3 basi limekwisha. Kafanya hivi, kila kitu tunakichukulia wepesi wepesi tu. Na wakati mwingine ni kwa sababu labda kuna maslahi fulani au jambo fulani, kwa hivyo watu wanatafuta urahisi. Mufti au mtu mtoa fatwa lazima awe ana sifa za kutoa nini? Fatwa, na anayo elimu ya kuweza kutoa nini? Fatwa. Sio mbabaishaji. Huyu tunamuita mufti mbabaishaji. Tumetoa mfano kule mwanzo wa mufti mbabaishaji na mambo yaliyotokeza, kama mtarudi nyuma mtakumbuka huko. Lakini kwa ujumla wake mufti mpenda bure au mufti mbabaishaji naye atazuiwa asitoe fatwa. Walmukari almuflis, na mwenye kukodisha aliyefilisika. Yeye kafilisika, ana madeni halafu anakodisha. Kwa mfano anadaiwa, pengine pesa anazodaiwa nyumba yake ile yote hata ikiuzwa haimalizi deni, gari alionayo hata ikiuzwa haimalizi nini? Deni. Halafu yeye anakwenda anapangisha au anakodisha. Huyu anatumia mali za watu kwa sababu ile mali si yake tena kwa mujibu wa yale madeni alionayo. Watu wa sheria wanafahamu hiyo, kwamba mtu akishafika mahala deni analodaiwa likawa kubwa kuliko rasilimali alizonazo, unatoka waranti, waraka wa kumzuia asiuze chochote alichonacho wala asikodishe chochote alicho nacho mpaka kwa idhini ya wanaomdai, kwa sababu kimsingi zile si mali zake tena kutokana na lile deni analodaiwa. Wengine wanafika mahala mpaka suti wanazovaa kwenye miili yao ni sehemu ya madeni. Kwa hivyo tukimnyang'anya zile suti anaweza kukaa uchi. Kwa hiyo mnakaa mnakutana mnamdai sasa, basi tunampangia suti 2 tu. Alikuwa na suti 10. Kila suti moja ipungui milioni. Pesa za watu hizo, zuia hizi suti 8. Mwachie suti ngapi? Mungu atuepushe na kufilisika. Mara nyingi nawakuta watu wenye tamaa za kuchukua mali, kukopa huku kwenda huku, wanataka maisha zaidi ya uwezo walionao. Likitokea la kutokea, sasa tena ndo anazuiliwa kila kitu. Naye huyu ndo almukari, mwenye kukodisha, almuflis, aliyefilisika. Wa abaha almalikiyatu, na wamehalalisha watu wa madhhabi ya Maliki habsa almuttahami, kufungwa mtuhumiwa, wa ta'zirahu, na kumtia adabu. Ndo kumaazir kwa zee, sio kwa dhali. Kumaazir ikiwa kwa dhali ni kumwadhirisha, kumfanyia idhara, lakini kumaazir ikiwa kwa zee maana yake kumtia adabu. Tawassulan, kwa ajili ya kufikia ila ikrarihi, katika kukiri kwake, kwamba huyu mtu hawezi kukiri mpaka afungwe kidogo, awekwe mahabusu au atishwe tishwe hivi ndo ataweza kukiri kosa alilolifanya. Na hii sheria iko upande wa polisi, kwamba askari polisi wanaweza kukuweka kituoni, nafikiri mwisho siku 7 au siku 3, mwisho masaa 24 kwa sasa, imepunguzwa sana. Haya, lakini wanaweza kukuweka kituoni masaa 24, wanakuhoji tu, ijapokuwa wewe ni mtuhumiwa, bado haijathibitika kwamba umefanya nini, umefanya kosa, lakini unaweza ukakaa kituoni kwa masaa 24, ndio habsu hiyo. Umenifahamu? Kwa mtuhumiwa anaweza akabaki, na ndio maana anaweza kuja wakili wako akasema nataka aachiwe, kwamba baada ya masaa 24 tutamtoa, lakini kwanza tuna haja naye kwanza ya kumhoji. Kwa hivyo anaweza akazuiwa asifanye mambo yake yote kwa masaa mangapi? Mathalan kwa sheria tulionayo sasa. Zamani ilikuwa mpaka siku 3, lakini siku hizi masaa 24. Ule ujanja wa kukamatwa siku ya Ijumaa jioni ili ubaki alafu utolewe Jumatatu kupelekwa mahakamani haupo tena. Upo mpaka leo? Ule ndo mbaya ule. Ndo maana ukishakuwa unatuhumiwa siku ya Ijumaa we hata usisali sala ya Ijumaa, udhran Udhran au nudhran Tafuta mahala ujifiche kwanza mpaka ipite ile Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, jitokeze Jumatatu, kwa sababu utakwenda kukaa kwa muda mrefu. Ujanja tu wa mitaani unasema hivyo, sisemi sheria zinasema hivyo.
Wala msiniambie kuwa nachochea watu wasivunje sheria. Lakini nasema ni kwa sababu watadai Jumamosi na Jumapili hakuna kazi, utaendelea kubaki kituoni. Hatari. Na kama mama watoto ndo hamjaonana, balaa kubwa. Watazira na kumtishatisha, kumtikisa tikisa, tawassulan, kwa ajili ya kufikia ila ikrari hii, kukiri kwake, akubali kwamba kafanya kosa au hajafanya kosa. Wamejuzisha watu wa madhhabi ya Maliki, si Waislamu wote waliokubaliana. Kwa hivyo sheria hii kama imepita kwenye nchi itakuwa ina nguvu ya nchi, lakini kwenye madhhabu hakuna makubaliano ya wote. Wa ajaza alhanabila, na wamejuzisha watu wa madhhabi ya Hanbal atasarrufu fi mali al-akharina, kutumia mali za watu wengine inda alhajati, wakati wa mahitaji, wa taadhuri, na kushindikana istidhani hii, kuomba ruhusa kwa huyo mtu. Taadhuri, unaona hapa imekuja kwa dhali Bima yusamma, kwa kitu ambacho kinaitwa al-fadhala, au wengine wanaitia dhumma fudala. Kwenu huko kuna irabu hakuna irabu? Mimi napendekeza itiwe dhumma, ndio mmeisikia mara nyingi kiitwa fudala. Nitarudia kipengele hichi. Kutumia mali ya mtu mwingine bila ruhusa yake si jambo linalofaa. Lakini watu wa madhhabi ya Imam Malik, Al-Hanabila, watu wa madhhabi ya Hanbali wameruhusu kutumia mali ya mtu bila ruhusa yake ikiwa pana mahitaji ya kufanya hivyo. Tuseme mfano, mtu ana bomba lake la maji, sisi tunaita mfereji, lakini kalipiga kufuli, liko nje, kasafiri mwezi mzima, watu mtaani hawana maji, mnavunja kufuli, mnatumia nini? Maji. Atakaporudi mnamwambia mzee, kama ulikuwa unauza ndoo shilingi ngapi ngapi kwa siku, ulikuwa unapata ngapi, tupigie hesabu tukulipe pesa zako, na kufuli tunakununulia mpya. Kwa sababu haya ni mahitaji ya watu. Hatuwezi kukaa mwezi mzima hatuna maji, tunamsubiri mwenyewe, hayupo. Umenielewa vizuri hapo? Ndio kutumia mali ya mtu mwingine bila ruhusa yake, lakini ikiwa mahitaji yapo. Kuna mtu anazama kule, halafu kuna mtumbwi hapa umeegeshwa, umetiwa nanga, mwenyewe hayupo. Sema toa nanga hiyo, chukua mtumbwi, nenda kaokoe mtu. Alafu mnarudi, akija, kwa nini mlichukua bila ruhusa yangu? Tungepata wapi ruhusa yako na mtu anazama huyu? Kwa wakati wa mahitaji unaweza ukatumia kitu cha mtu kwa dharura, lakini kwa kiwango kile kile cha dharura tu. Alafu akija hata akenda mahakamani akashtaki, umetumia mtumbwi wangu au umevunja kufuli na kuchukua maji bila ruhusa, itaangaliwa yalikuwa ni mahitaji ya lazima na ilikuwa ni vigumu kupata ruhusa yako, ndio hawana kosa lolote. Tuzungumzie gharama tu, kama unataka ulipwe utalipwa. Tumefahamiana? Watu wana njaa kali, pengine wamezama baharini, wamekuja kuokotwa kwenye kisiwa hivi fulani, halafu kuna shamba la mahindi pembeni, au migomba, ndizi au maembe au mapapai, na mwenyewe hayupo. Sema kata, angua mapapai hayo, wape wale, alafu akija tutamwambia ilikuwa dharura, kwa kiwango kile cha kuokoa ile shida iliyopo. Tumefahamiana? Indal hajati, nairudia kipengele muhimu hichi, msije mkasema shekhe karuhusu kutumia mali za watu bila ruhusa zao. Na haisemwi kuwa shekhe mwenye kitabu hiki, nitaambiwa mimi ninayesema hapa. Shekhe Msabaha akasema, shekhe huyu Wahbat Zuhaili ndo aliyesema kwenye hichi kitabu, sio mimi, mimi tafsiri tu. Bado itaambiwa mimi nimesema. Kwa hivyo nataka ifahamike kwa uhakika. Tumeelewana vizuri? Na siku hizi watu upotoshaji kwenye vyombo vya habari umekuwa mwingi, na sisi wengine ndio tumekuwa tukisema neno kidogo tu linapata nguvu. Damu zetu za kunguni popote tukionekana mapambano tu. Wajaza alhanabila tu, wamejuzisha watu wa madhhabi ya Hanbali ya tasarufu fi mali al-akharina, kutumia mali za wengine inda alhajati, wakati wa mahitaji, wa ta'adhur istidhani, na kushindikana kuomba ruhusa kwake, bima yusamma, kwa jambo linaloitwa bilfudala, linaitwa fudala. Tumefahamiana? Wa aujabu, na wakawajibisha Batla almanafi almuhtaji, kuyatumia manufaa yanayohitajiwa ilaiha, juu yake, majanan, bure, idha lam yakun hunaka dhararun fi batliha, ikiwa kutakuwa na madhara katika kuyatoa mambo hayo au manufaa hayo. Ikiwa mtu hapati hasara yoyote kwenye jambo ambalo linasaidia watu, basi ataambiwa atoe bure, ikiwa yale ni mahitaji. Kwa mfano, kuna majani umeota kwenye shamba lako na tena wewe huyahitaji, watu wakiang'oa ndo wanakusafishia shamba, halafu wao wanapeleka kuwalisha wanyama wao, basi utatoa. Ukiwa umeweka kiwango maalum cha kulipia wanachokimudu kitakubalika, lakini ukianza kusema na kioze hapa kitu akiondoki. Kuna watu wanaitwa na kioze. Zamani tulikuwa nao madukani maeneo mbalimbali, mtu anaweza kwa papai shilingi ngapi? Papai hilo shilingi 5. Zamani shilingi 5 ni pesa nyingi kidogo. Punguza bwana wewe, mimi na shilingi 2 tu. Na kioze kiache hapo hapo. Na kweli linabaki hapo hapo, hapunguzi bei mbali naoza. Sasa mtu asiwe na kioze. Tumefahamiana? Aviachie vitu watu wanufaike navyo. Maembe yanadondoka, hayana mwenyewe. Mengine yani hakuna muokotaji, unazuia wapita njia wasiokote. We huwezi kwenda kuokota maembe hayo kwa sababu tu miembe yako iko mpakani mwa shamba lako, asiguse mtu, akigusa mtu na mroga. Hiyo sasa roho mbaya. Kwa hivyo sheria itakulazimisha uachie watu wayaokote maembe yale, ikiwa wewe huendi kuyakusanya na kuyaokota. Tumefahamiana vizuri hapa? Na vitu kama hivyo vita. Lakini zote hizi msingi wake ni maslahi ya binadamu. Ukianza kuchukua hoja ya wale vikanzu, hati dalil, hati dalil, hati dalil, kuipata aya ya moja kwa moja ya kuokotea maembe haijateremka. Umenifahamu? Haijateremka, wala hadithi ya Mtume haipo. Hapa ni maslahi. Ukiipata aya au hadithi itakuwa ina mwelekeo tu wa maana hiyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo kubwa hapa ni maslahi ya binadamu yako wapi. Zamani mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo tulikuwa tuna tabia kwenda kuchukua vitindi vya miwa, mafundo yale ya miwa vinaitwa vitindi vile.